Karibu sana kupitia MchezaKwao.
Asante sana mwalimu.
Habari za siku, habari za maisha, habari za harakati.
Nashukuru sana Edi.
Sasa hivi ukihold master degree bana, inakuwa shida sana kwamba kukulipa mshahara, unajua utahitaji mshahara mkubwa.
Mm. Eh, eh,
Especially mtoto wa kike una master degree, scenario kama hiyo unaizungumzia?
eh. Nina masters mbili tofauti.
Ndio.
Nina masters ya applied social psychology na nina masters ya social work. Kwa hiyo zingekuwa zinachanganywa, sijui zingekuwa mbili, sijajua. Na unafahamu kwamba Edi, maisha mara nyingi ni vile unavyoyaona.
Kabisa.
Mtazamo wako, tunaita attitude ama perception, ina matter, yani inakufanya uwe vile ulivyo. Unavyowaza, unavyofikiri inaathiri sana unavyoishi. Na wewe umesema habari ya masters na ajira. Kuna wengine mpaka wanafikiri eti vinaathiri mpaka kuolewa. Ukiwa na fedha nyingi, ukiwa na elimu nyingi, utakosa mchumba na vitu vya namna hiyo. Sio kweli. Kwa hiyo mtu anayetaka kusoma asome. Na unajua pia Watanzania tuna ile ya kupenda kusoma so that you get employed. Soma kwa sababu ni interest yako. Soma kwa sababu wewe una malengo ya kwako ya kuyafikia. Soma kwa sababu una ndoto unayotaka kuifikia. Ukishafikia kwenye ndoto yako ya kusoma, hivyo vitu vingine vitakuja tu, na visipokuja, you will always get a plan B. Mimi hiki ninachokifanya hapa kwani ni ajira ya kudumu hiyo? Lakini si unaona ni kwa sababu ni mwanasaikolojia mmeniita. Sasa ningesema nisisome psychology, ningepata wapi hiyo opportunity?
I hope kwamba kijana ambaye unatufuatilia tamu yapo una enjoy popote ulipo kwa kile ambacho tunachokizungumza mimi na Madam Bupe, na kubwa ambalo tunajaribu kulizungumzia hapa, namna gani kwamba kijana unaweza kujitambua. Kujitambua ni nini? Kama hujitambui unaweza kujua vipi kama wewe hujitambui? Ni miongoni mwa tips chache miongoni mwa nyingi ambazo tuko nazo tumeshakupatia tayari. Una swali lolote ungependa kushare na sisi, namba yetu unaiona hapo chini ya televisheni yako, chukua, tupe swali lako, tupe comment yako, alafu moja kwa moja itafika kwa Madam Bupe na sisi tutapata mrejesho. Kuna kitu ambacho vipo yani, alafu tushazoea hivyo hivyo. Mimi naamini ukimjenga kijana bora unajenga baba bora
Mme bora, jamii bora.
kabisa. Lakini hivi kwa nini ikawa tukasema kwamba mwanaume ndo akawa kichwa cha familia?
Mwezi wa sita tulikuwa tumeandaa semina ya vijana wa kiume. Unajua mimi nimegundua, yani tumekuwa busy na mabinti, tumekuwa busy na wanawake, kwa hiyo wanaume tumewasahau. Kwa hiyo mimi nimesema sasa naingia kwenye jamii, naanza na wanaume. Kwa hiyo naanzaje? Nikaanza na semina ya watoto wa kiume. Ile swali walituuliza, kwa nini sisi ndio tumeambiwa tuwe kichwa cha familia? Na sio kichwa cha familia tu, lakini pia walituuliza kwa nini sisi ndio tunapewa kufanya kazi ngumu. Unaambiwa kabisa haya mahusiano unayoyaingia sio afya. No. Na unajua vijana wana knowledge nyingi sana ambazo ni mbovu. Nilipata wakati wa kukutana na vijana mahali, wakawa wananiambia eti wanafunzi wananiambia, madam, sisi tunaambiwa ukivuta kidogo inakusaidia kuelewa zaidi. Na sasa unajua mimi sikusema sana, lakini kuvuta kilevi. Na nikashangaa, na wengine wakaniambia, tunaongelea mambo ya mahusiano tulikuwa. Wengine wakaniambia, Madam Bupe, unajua sisi tumeambiwa kwamba tusipofanya tendo la ndoa wakati huu, eti mwanaume huwezi kuja kutengeneza watoto bora, yani eti unakuja kutengeneza watoto hawaeleweki. Yaani fikiria mtu ana knowledge ya namna hiyo. Lazima kijana ajifunze kuchanganua hiki kitu ninachojifunza, ninajifunza kitu sahihi.
Sasa hivi imeonekana kidogo hali inavyozidi kwenda kama wababa nao kidogo kama wanalalamika, sasa mambo yanakuwa yanageuka.
Sio kulalamika tu na kusikitika.
Perspectives za familia ziko nyingi, inategemea familia husika inafuata perspective ipi. Sasa watu wengi wanaingia kichwa kichwa, sasa wanajikuta wanatofautiana mitazamo. Huyu anataka kuwa breadwinner au na mke homemaker, huyu mke labda yeye anataka ile feminism ambayo haki sawa, mwanaume 50 mwanamke 50. Sasa wanafika mahali wanachanganya kwenye mwanaume na mwanamke na kwenye mme na mke. Mimi huwa nasema hakuna shida kutafuta 50-50 kwenye mwanaume na mwanamke kwenye mahusiano ya jamii, lakini ni changamoto sana kutafuta haki sawa kwa mme na mke. There has never been equality in the world, lakini there is equity.
Yaani tunapoongelea equity, manake kila mtu anatakiwa kupewa haki yake, stahili yake kulingana na nafasi yake na kwamba yeye ni nani. Lakini unapoongelea equality unamaanisha watu wote wapate kila kitu sawa. Sasa unapoiapply hii kwa mme na mke, unaiapplyje? Mimi ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Mimi nabeba mimba, yeye habebi mimba. Sasa usawa hapo unaufanyaje? Kwa hiyo hapo kinachotakiwa ni equity, kwamba mimi kama mwanamke nipewe haki zangu kama mke, na huyu kama mwanaume, kama mme apewe haki zake. Sasa ninyi vijana, kabla hamjaingia kwenye hili eneo, unaviwaza hivyo? Vijana wengi wako busy wanasoma, nataka kupata degree.
Sasa kwa mfano mwanamke hapatiwi hivyo ambavyo anastahili kupatiwa kutoka kwa baba, ina maana kuna nini kureact kwa namna hiyo ni njia sahihi?
Ehe. Aha. Aha. Mimi kwanza nataka kujua wameanza lini kuto kupata hayo mambo. Yaani what happened?
Sasa hivi malalamiko yamekuwa mengi sana, mtu mpaka anapigwa, baba anakwambia mimi mke wangu ananipiga.
No, tunaongelea ndoa ya nani? Hawa walipokuwa wanaingia kwenye kujua, kwa sababu Mario wengi wanatengenezwa na wake zao.
Unaweza ukasikia kuna nyumba baba na sasa hilo
Wewe unapoingia kwenye ndoa lazima muwe mmeshapatana kwamba wewe you are a man, you are a husband, these are your responsibilities. I'm a wife, I'm a mother, these are my responsibilities. Anayeanza kukiuka day one tu utamwona baba, vimemo vya ada hujaviona. Sasa wewe unaingia kwenye ndoa kichwa kichwa, unafika kule unaanza kumuita mtu Maria, na unakuta hawa wasichana walianza huo mchezo wakati wa uchumba. Mvulana amemaliza chuo, msichana akamaliza chuo, msichana anamkaribisha mwanaume, njoo kae kwangu bwana wakati unatafuta kazi. Mwanamume anaenda anahamia kwa msichana.
Si maisha ya kusaidiana.
Sasa mnapoanza kusaidiana, ukubali kwamba na kwenye ndoa mtaendelea hivyo hivyo, sio mfike kwenye ndoa sasa huku kwenye boyfriend, girlfriend, sijui uchumba, ulikuwa unamfanyia kila kitu mwanaume, sasa hizi unaanza kulalamika Mario. You are creating a Mario yourself. Kwa hiyo lazima hivi vitu, ndio maana tunasema kujitambua is a process. Ni lazima uwe na dream, lazima uwe na vision, lazima uwe umeanza kuvitengeneza hivi vitu mapema.
Okay.
Na jamii kama jamii, tusiconcentrate tu kutengeneza watu kwenye career. Unajua sasa hivi tuko busy sana kutengeneza maloya, kutengeneza maengineer, sijui nini.
Sawa sawa.
Are we creating husbands and wives to be? Hivi mabinti wa siku hizi jamani, mimi wananikwaza. Anaproposiwa leo, siku ya pili anahamia kwa mvulana, anaanza kuishi. Nadanganya tena, mabinti wa vyuo Mungu anawaona. Huo mchezo mnao sana. Akili. Wewe unaenda kujioza kabisa kabisa, hujasendiwa, hujafundwa, unaenda kujioza. Kesho kesho kutwa unaenda kuomba ushauri kwenye social media. Hujui hata kuvalisha mtoto nepi, hujui hata kutunza kitovu cha mtoto, hujui, ulijihamisha tu ukaanza kukaa na mwanamume. Akili. Mvulana anapokupropose muulize maswali. Hivi mtu anakwambia eti mimi sitaki kukuoa mpaka nione sijui kama wewe ni mwanamke. Kwani hii mimi sionekani hapa kwamba ni mwanamke jamani? Yaani kinachomthibitishia mtu kwamba ni mwanamke ni nini? Hivi haya macho yaonekani huyu ni msichana? Alafu mwingine anasema eti nataka nione kama unazaa kwanza, ukibeba mimba ndio tunafanya procedure. Hivi wewe ni incubator?
Sawa, nimekuelewa. Kwamba kuwa Mario, kuwa kingasti kama vijana sasa hivi wenyewe tunavyosema. Madam Bupe anatuambia kwamba ni vitu ambavyo wewe mwenyewe unaweza kuvitengeneza kuanzia pale ambapo unapotoka, ukijisogeza the way utakavyojichukulia na yeye atakuchukulia vile vile. Sasa hivi Madam Bupe, inafika sehemu unaweza kukuta mwanaume uko rough rough.
Lawama sio lawama as such, lakini wajibu wa kwanza kabisa unaanzia wakati huyu kijana wa kiume analelewa. Yaani sisi wazazi tumekuwa tuko busy sana kulea mtoto wa kike, lakini mtoto wa kiume tunamuacha. Unakuta mtoto wa kiume anaamka, hatandiki, kitanda kichafu, mtoto wa kiume hafui vizuri. Yaani tunaona kama sio kitu sana. Ndio maana inakuja kutengeneza mwanaume mtu mzima mchafu, sio wote, walio wengi. Lakini sasa pia huyu mwanaume akikutana na mwanamke ambaye sasa na yeye hajajua wajibu wake kama mke na inategemea sasa wanafuata mtazamo upi. Wakipata wale wanaofuata mtazamo wa baba mtafutaji, mama mtengeneza nyumbani, kwa maana ya kwamba ni homemaker, ile inamsaidia huyu mwanaume atajikuta anaandaliwa, anafuliwa na anakuwa msafi. Kwa mimi nafikiri sasa labda niwasaidie wanawake ambao wamejikuta wana waume wa design hiyo. Ni vizuri kujua kabisa kwamba yani kwa jinsi jamii ilivyoliweka hili jambo, Mwanamke ama mke ajitahidi tu kumsaidia huyu mwanaume. Si unajua after all, end of the day ni mme wako wewe.
Sawa, ni somo rahisi sana mwanamke popote ulipo kwamba jitahidi tu, kwa sababu wewe ndio vile tena wakwe zako washakosea katika kumtengeneza na hatimaye kadondokea hapo alikodondokea, mwisho siku ndo kwako kimsusa unamsusia nani? Sasa hivi dada zetu, wasichana wetu wamekuwa wanahitaji vitu fulani luxury luxury hivi, yani maisha ya Instagram yamekuwa yanafai sana katika uhalisia. Umtoe out, sijui dada imefika siku za birthday, sijui utafanya nini, yani kuna uspecial fulani wanauhitaji, na endapo sipoufanya obvious inaonekana wewe umpendi. Huku tulipofika, hizi ni matokeo za nini pia hapa tulipo?
Movie, tunaangalia sana movie. Unaona watu wanaigiza pale, wamelaliana, wamefanya hivi, na wewe unaenda kuviigiza nyumbani. Yani we are not being real.
Yes.
Yani hatutaki kuishi maisha halisi. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili, lazima tunarudi kwenye ndoto, vision. Watu wengi hawana sababu za correct reasons, hawana sababu ambazo ziko sawa zinazowafanya waingie kwenye mahusiano. Ni vizuri mnapoingia kwenye mahusiano mjue mnaingia kwenye mahusiano for what. Hasa kama wewe unaingia kwenye mahusiano ili uende ukanunuliwe gari, ukajengewe gorofa, lazima utatoa priorities kwenye wrong things. Kwa hiyo kikubwa ambacho watu wanatakiwa kufahamu, especially wanawake wanaotaka luxurious life, maisha hayaendi hivyo.
Yes.
Ndoa ni zaidi ya luxuries. Ndoa ni zaidi ya magari. Ndoa ni zaidi ya pesa na nyumba. Ndoa ni moja, love itself. Mnapendana wewe mme na mke, lakini second ni commitment. Kwenye mapenzi lazima watu wawe committed. Mtu ajue kabisa kwamba mimi nimempenda huyu because of 1 2 3. Sasa unapoingia kufuata materials, ndio hapo hujapelekwa saluni, sipendwi.
Lazima.
Sijui hujanunuliwa gari, sipendwi. Sasa unapimia upendo kwenye vitu.
Hapana.
Japokuwa sasa hivyo vinaweza vikawa ni vya kumotivate mapenzi, kuchochea mapenzi, lakini si unaangalia na uwezo wa mtu uliye naye. Watu wanaondoka kwenye wajibu na haki za msingi. Kila mahali ukienda kwenye taasisi yoyote unasikia wajibu, haki na wajibu, haki na wajibu. Huwezi kufanya wajibu wako bila haki, na huwezi kupata haki yako bila wajibu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kinachotokea ni kwamba wanandoa wengi they want something to happen to them but they don't want to give out. Relationship is give and take. Where you are a husband, give and take. You are a wife, give and take. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mtu afanye wajibu wake. Sasa wewe usipende tu ufanywe wewe tu ufanywe wewe, hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, watu hawana correct way ya kureact. Kuna changamoto zingine sio kubwa vile zinavyosemwa. Hivi unajua Edi, unaweza ukakuta mtu amekuta message kwenye simu, sweetheart sijui nini, yani ama mme kaandikiwa ama mke, ugomvi wake, ugomvi.
Tatizo lazima nikumind.
Sasa ndio hicho ninachosema, pia hatuna correct ways za kudili na matatizo. Kuna vitu vingi unavi-exaggerate bila tatizo. Ndoa ina thamani zaidi ya ugomvi mlionao. Ndoa ina thamani zaidi ya migogoro mlionayo. Kwa hiyo mtu kabla hata hujalipuka, hiyo kitu tunaita anger management, stress management. Ni vizuri sana mwanandoa akijua kwamba hasira ni kwa hasira ya yeye, sio anayemkasirikia. Kwa hiyo pia watu wengi hawajajua jinsi ya kudhibiti hasira zao. Lakini kikubwa cha tatu ambacho ninakiona ni lack of commitment. Yaani watu sasa hivi hawajali. Unajua zamani ilikuwa mtu ndoa ni kitu cha thamani, Alafu mtu uhusiano wa ndoa unafanya jitihada kuulinda, kuutunza. Yaani siku hizi mtu anaona sifa tu, mimi sijui mtu akinifanya nini nasepa. Hivi kweli uhusiano wa ndoa unaweza ukaufanya mrahisi kiasi hicho? Yaani nasepa. Mimi ukinitibua naondoka.
Madam,
Is that easy?
kuna kitu umekizungumzia hapo. Stress management.
Na anger management.
Namna gani unaweza ndafuta neno la Kiswahili.
Jinsi kujidhibiti.
Kujidhibiti.
Moja, epuka mazingira au sababu itakayokupelekea kukasirika. Mbili, kama ukishindwa kuepuka, mbili, tafuta namna nzuri zaidi ya kudili na kitu kilichoko mbele yako. Tatu, badilisha jinsi unavyodili na issue. Kama issue ni jinsi unavyoongea ama unavyotenda inamuumiza mwenzako, tafuta namna nzuri ya kuishi nayo. Lakini kingine tunaita kwenye psychology tunaita relaxation techniques, Tafuta vitu vya kukupa utulivu wa akili, Unajua wanandoa wana misuse opportunities nyingi sana.
Ingekuwa badala ya kugombana, mmoja akirudi mnafanyana masaji. Watu sasa hivi wanaenda kufanyana masaji sehemu zingine zingine huko. You should be the one to do it for your fellow. Hizo zote zinaitwa relaxation technique. Angalia TV, soma vitabu, lakini kitu kikubwa sana mimi huwa nasema anza na Mungu, maliza na Mungu. Siku zote kwa mtu ambaye anaamini katika creation theory, anayeamini kuna Mungu, zoea kumwomba Mungu, zoea kuomba Mungu akuongoze, zoea kuomba Mungu akulinde, vinasaidia sana kuondoa stress.
Watu wengi wanaokasirika wanafanyaga maamuzi ambayo sio sahihi. Ukiwa na hasira unaweza ukasoma neno alafu ukaja ukashindwa kulifuta. Ukiwa na hasira unaweza ukavunja uchumba ambao ulikuwa usivunjike. Ukiwa na hasira unaweza ukaamua kumkubali mvulana ambaye hukupaswa kumkubali kwa sababu unamkomoa aliyekuacha. Na ukiwa na hasira hutaingia kwenye mahusiano mengine kwa sababu kuna mtu alishakuacha. Mimi nawaulizaga wasichana, hivi kweli wewe unamlilia mvulana kwa sababu amekuacha? Kweli? Hebu niangalieni usoni. Kwa sababu kweli mvulana amekuacha ndio unasusa, hutaki kuolewa tena? Ndio unalia? Ndio unataka kufa? Hivi huyo mvulana ni Mungu? Ni mama yako? Ni baba yako? Kwa hiyo unaniambia kwamba uko tayari kuingia ndoa yenye mateso kuliko kuachwa na huyo mvulana? Hivi unajua kwamba Mungu ameweza kuwa amekuepushia nini? Usiruhusu maumivu ya uhusiano uliovunjika ukuathiri kwenye mahusiano mengine.
Muombe Mungu akulinde, tunasema kwamba vinasaidia kuondoa stress. Namna gani wewe unaweza ukadhibiti stress zako pindi pale unapokutwa nazo? Japo madam kaniambia epuka vitu, japo sometimes kuna vitu vingine haviepukiki, huwaga vinakuja automatically, vimetokea hivyo, bwa huwezi kuvinania, lakini naamini kwa vichache alivyovizungumza vinaweza kuwa darasa kubwa sana kutokea kwako popote ulipo. Kumbuka ni kwa shavu kubwa la Irene Beauty Point, wapo Kinondoni, wapo Mtoni Kijichi, wanahakikisha kwamba muonekano wako mdada unakuwa maridadi kuanzia juu mpaka chini. Tumezungumza tulipoanza kwamba sasa hivi matokeo kidato cha sita yametoka. Wapo waliofaulu, wapo waliofeli. Namna gani kwamba waliofeli unaweza kuaminisha kwamba kufeli mtihani sio kufeli maisha, na unaweza waka move on kuanzia hapo walipo kwenda mbele na kufanikiwa,
Kwanza sijui kufeli ni kufanyaje.
kuto kufikia alama ambazo zimewekwa?
Aha. Mimi ninatamani niwaambie kwanza waliomaliza kidato cha sita kwamba wasiwe na matazamio yasiyo halisi. Hata hawa waliofaulu, unajua mtu anaweza akaona sasa ndio nimeshakuwa engineer, ndio nimeshakuwa pilot, nimeshakuwa daktari. Unaweza ukakuta umefanikiwa ukafika hapo, alafu ukakwenda sokoni ukakuta kumbe ajira haziko. Kwa hiyo wajifunze na wajitahidi kutokuwa na mategemeo yasiyo halisi.
Kabisa.
Lakini kwa wale ambao hawakufikia alama, ni vizuri wajue kwamba kama nilivyosema mwanzoni kwamba lazima mtu awe na ndoto, lazima mtu awe na mipangilio na utaratibu. Ni vizuri kwenye maisha kuwa na plan B, kuwa na plan C na plan D. Plan A ilikuwa ni kupata division 1. Haujapata ukapata 4, ukapata 0. Lazima kuwe na plan B, wana cheti cha kidato cha 4 kinaweza kuwasaidia kuanza na certificate, wakaenda diploma, then wakaenda university. Lakini mtu mwingine anaweza akaamua kusniki kufanya kitu kingine, anaweza kufanya self employment. Ninaomba vijana ambao matokeo yametoka, wanaoniangalia na kunisikiliza mida hii, wajue kabisa kwamba maisha ni popote, maisha ni vyovyote, mtazamo wako, perception na attitude yako ina matter, lakini Mungu siku zote ni mwema kwetu. Kuna mwandishi mmoja wa kitabu ameandika kwamba the world is not fair but God is good. Kwa hiyo msiogope kama hukupata alama, kama ulifeli, naomba usiogope, jianze upya, ama amua kutumia cheti chako cha kidato cha 4, ama amua kurisiti, ama amua kutafuta alternative nyingine, lakini nakuhakikishia ukisimama, ukijua unakotaka kwenda, utafika kwenye ndoto yako.
Madam, pia kuna vitabu vyako ulitoa hivi karibuni. Ulikuwa unajaribu kuzungumza na watoto wa kiume, si ndio?
Ndiyo.
Kwa haraka haraka, kwa brief, namna gani ambavyo umeweza kuzungumza nao kupitia mle?
Asante sana. Nilikuwa nimeandaa semina ya watoto wa kiume, nikaiita Boys Talk.
Ilikuwa ni wakati mzuri sana ambao kwa kweli tuliufurahia. Tulikuwa na mwenzangu Sam Sasali. Ilikuwa ni kipindi kizuri. Kikubwa tulichokifanya kwanza, tuliweka maswali na majibu. Nilitamani kujua watoto wa kiume wanafikiria nini. Nilitamani kujua watoto wa kiume wana nini, na kweli walifunguka. Moja kati ya kitu ambacho ninatamani nikishare na vijana wengi ambao wananiangalia sasa ni walikuwa wanauliza kwamba wanafanyaje kudhibiti mihemko ya kingono. Kwa mimi niliwaambia mihemko ya kingono sio dhambi, sio kosa. Hiyo inakuthibitishia tu kwamba wewe you are biologically fine, yani kwamba wewe maumbile yako yako sahihi na ndio umri ambao unakuwa umefikia puberty, kwamba sasa unaweza kuzalisha. Sasa ni jinsi gani unaweza kujidhibiti? Moja, lazima uamue kabisa kwamba mimi sitaki kuingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi katika umri usio sahihi katika wakati ambao sio wenyewe. Lakini pili, lazima ujiulize kwamba nitakapoamua kuingia kwenye uhusiano, naingia na nani na kwa nini? Na mimi nawa encourage sana vijana, kabla hujaanza mahusiano yoyote, ni afya kwenda kupima. Ni vizuri kupima, kujua mkoje. Lakini kitu cha nne ambacho ni muhimu sana, ni vizuri kujua kabisa kwamba wewe kama kijana, wewe ni author wa destiny yako. Kwa hiyo mahusiano unayoyaingia leo yana athari kubwa sana kwa career yako, yana athari sana kwenye ndoto zako. Kwa hiyo lazima ujue ni kitu gani cha msingi unakifanya. Na niliwaambia vijana hivi, huwezi kuwa mme bora, huwezi kuwa baba bora kama hujaanza kuishi hayo maisha leo. Lazima uanze kujiandaa kuwa mme bora, kuwa baba bora leo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa wakati tuliokuwa nao kwenye Boys Talk, na tukafundishana vitu vingi vizuri zaidi sana. Kama mwanaume natakiwa ni behave vipi, kama mume mtarajiwa, kama baba mtarajiwa natakiwa ni behave vipi, lakini pia ndoto zangu kwenye career zisipofika natakiwa nifanye nini. Kwa hiyo tulifundishana kuwa na plan B na C kwenye maisha ya kawaida.
Unasikia watu wanakwambia ndoa, huwezi kukaa kwenye ndoa. Ndoa, sijui nini nini. Sikiliza wewe, yani ni vile unavyowaza. Hamna kitu kizuri kama ndoa, nakwambia. Hivi kulala wawili sio raha jamani? Sasa wao tunaowaambia ndoa ni mateso ni nani? Akili unajaza nini? Wewe hebu unavyojiandaa, mwambie Mungu, mimi najua kabisa kwamba wewe ndio mwanzilishi wa ndoa na ulisema si vema mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi. Kwa hiyo Mungu, mimi ujio wangu kwenye maisha ya ndoa ni kuleta iwe vema.
Madam katuambia kwamba kabla hujaingia kwenye mahusiano ni vizuri kwenda kupima, na mimi pia nasema kwamba ni vizuri kabla sijaondoka nikakwambia kwamba bye bye, time yangu imekata. Najua natamani tungeendelea kuzungumza mengi sana. Cha mwisho kabla tujasema bye bye, Madam Bupe, cha kumalizia.
Asante sana kwa opportunity jamani. Mimi naomba tu vijana muwe makini. Na wale vijana wa kiume mnaoniuliza, madam, sisi tulibaki shule, sisi sijui ilikuwaje, mbona hatukuhudhuria Boys Talk? Tuliwaandalia DVDs zipo, kwa hiyo unaweza tu kututafuta, utaweza kupata na ukajifunza vingi ambavyo tulijifunza kwenye semina ya watoto wa kiume. Lakini nitumie nafasi hii kuiomba jamii tuepuke kuwa tunalaumu jamani. Oh, wanaume siku hizi sijui wako hivi, oh, wanawake wako hivi. Badala ya kulaumu, let's do something, let's take action. Tusaidiane, tulee watoto wetu vizuri, tulee watoto wa kiume na wa kike vizuri, ili tuweze kutengeneza baba bora, mama bora, mwanajamii bora. Lakini niwaombe pia vijana jamani, msiingie kwenye mahusiano kichwa kichwa sana. Yaani mnaingia kwenye mahusiano bila kuwaza, bila kuplani, bila kufikiri, ambayo baadaye inawaletea maumivu. Take some time kabla hujaamua kuingia kwenye hayo mahusiano. Otherwise, nawashukuru sana, asanteni kwa kusikiliza na asanteni kwa kuangalia.
Madam kamaliza, sina cha kuongeza, sina cha kupunguza, lakini kwa leo tunaweka nukta kubwa. Na mchezakwao Obvious kila siku inakuwa iko nzuri, iko bora na iko tamu sana. Nataka kujua next time tutakuwa na nani? Stick around hapo hapo. Lakini kama utakuwa umechelewa kuiona show hapa ya kwake Madam Bupe, una nafasi pia kupita kwenye YouTube channel yetu, kwa sababu baada ya hapa tukitoka tu mzigo unakwenda pale, unapanda, unauona mwanzo mwisho na mizigo yote iliyopita. Leo nimemaliza, till next time, Edo Fabian, that's my name. Ilikuwa ni combination nzuri sana ya kwake Edo Fabian, Madam Bupe, Ali ni Beauty Point.